Kwa hakika Mungu hakuna usiloliweza. Wewe ni muweza wa yote Jehova. Wewe unaitwa Simba wa Yuda. Wewe ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukiliinua jina lako, tukikutukuza, tukikusifu wewe unayestahili sifa za mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo. Pokea sifa za mioyo ya kanisa hili Jehova, ambao unashangilia kwa namna ambavyo umetupa neema, umetuchagua tena siku ya leo kuingia katikati ya madhabahu yako. Si kwa ujanja wetu, ni kwa neema. Tusaidie tusiichezee hiyo neema Jehova. Tunakumbuka namna ambavyo uliteswa, ukafa msalabani kwa ajili yetu. Oh, ukafanyika kuwa upatanisho kati yetu sisi na Baba yetu aliye mbinguni. Pokea heshima, pokea kuinuliwa, pokea kutukuzwa. Tunashuka wewe ukainuliwe Baba, tunapungua wewe ukazidi. Wewe unastahili kuzidi, ukazidi sana. Sante. Inawezekana kila unavyotuangalia yapo mambo hayako sawa kwa mawazo, maneno na matendo yetu. Tuko mbele zako tukiomba huruma yako. Tunajua huruma yako inazidi viwango vya imani zetu. Huruma yako Baba, oh, ilianza yule kiwete ambaye alikuwa hawezi miaka 38 alipata kutembea. Huruma yako ilipoanza, wale wakoma wakatakasika. Oh, hata yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12 ilikoma. Ilianza huruma yako kwanza. Nasi Mungu, ni maombi yetu asubuhi ya leo, huruma yako, huruma yako Jehova. Kwa matendo ya sheria sio rahisi, lakini kwa neema yako ya ajabu tunajua tunavuka. Tusaidie tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno lako Mungu. Tunatamani uwepo wako mahali hapa kama ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, nasi tunaamini upo nasi mahali hapa, unaenda kutufundisha, kwa kuwa wewe uliitwa Rabi, mwalimu wa kweli, lakini Roho Mtakatifu ni kazi yako kutufundisha. Tuko tayari kusikia. Tunalinyamazisha kimya la mwanadamu, tunalisimamisha kusudi lako. Kila aliyeingia mahali hapa, haijalishi ana mzigo wa namna gani, neno lako linasema wewe unalituma neno, oh, likaponye, likauishe, likagange. Ni maombi yangu, neno lako litakaloachiliwa, Yesu Kristo, wewe mwenyewe ukalitume likafanya uponyaji, ukalitume likauishe, ukalitume likagange tena kwa upya. Penye udhaifu, Mungu wa majeshi, kupitia neno lako la uzima, watoto wako wakauishe kwa upya. Oh, wakashangilie tena ile furaha ya wokovu iliyopotea kwao ikarejeshwe, kwa kuwa neno lako linasema uso wako ukiambatana nasi, oh, utatupa furaha ya wokovu. Nami ni maombi yangu, furaha ya wokovu ikaambatane na watoto wako kupitia neno lako la uzima. Tunaamini upo nasi Baba, upo, upo. Wahubiri wamenena kwa njia ya uimbaji, wamenena kwa njia ya simulizi. Tunatamani kusikia neno kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kuamini, na yote yamekuwa ya kwetu, na kila mwenye pumzi ya Bwana na aseme amen. Sema amen ukimchapia